Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Kila mahali YouTube, Facebook, Instagram, popote kwa mtandao unajulikana kama Musa the King of Roofing. Mimi niliwaambia pale, mimi huwa sichagui kazi, bora ni kazi eh. Bora ni kazi ya carpentry ama gutters ama gypsum ceiling, huwa mi na deal na hizo kazi ambayo ni ya gypsum pamoja na roofing na nyumba tu ya mabati simple. Mimi niliwaambia hata kazi ikiwa kidogo pale, usiogope kuniitia, niitie kazi nikuje nikufanyie kitu roof, nyumba yako ikuwe mzuri, either ni nyumba ya mabati, either ni roofing, either ni gypsum ama ceiling, ile kazi tu ambayo unahitaji kufanyiwa, niitie nikuje nikufanyie kazi mzuri. Na leo tukiangalia, mimi niliwaambia sichagui kazi, na leo tukiangalia ile kazi ambayo nafanya ni kazi tu simple ambayo ni store, hata ni store ya kuweka vitanda, meza, ile vitu. Nimerudi kufanyia ule client ambao nilikuwa namfanyia juzi renovation eh. Nimerudi kumfanyia kazi mahali ambapo client akinunua vitu kama hajachukua haraka anakuja anaweka kwa hii store. Ukiangalia hiyo building ambayo iko hapo nyuma, hiyo ni building ambayo ni ya duka yake ambayo anauzia zile vitu ambayo niliwaambia, ukitaka vitu za meza, vitanda, kila kitu ambayo inahusikana na nyumba pale ndani eh. Unakuja hapo kwa Zoom Furnitures unapata vitu zako ambao unaifaa na wana deliver countrywide. Kwa hivyo clan wangu, leo nimeanza tena hiyo project. Ukiangalia vizuri pale kuna ukuta ambao tumeanza kuset, tulianza jana kuset. Jana ndio tulianza kuset hizo ukuta. Hizo ukuta zote ni ukuta ambavyo zitasimama kama ile ukuta ambao unaiona pale hivi eh. Lakini sasa hii ukuta si mrefu kama ile, hii ukuta ni fupi kiasi, ni ya 10 feet by 74 feet yote kutoka pale mwisho. Angalia kutoka pale mwisho kwa ile pila hapo mahali kuna ile nyumba ya mawe, hapo ndio ukuta wetu inaanzia na inakuja hadi side ingine. Ukiangalia inaanzia hapa hivi eh, itaanzia hapa kwa hii pila na hii ukuta itaenda straight mpaka kule mwisho. Ukiangalia setting zetu tulianza jana ku set round post ambayo ndio hizi ndio round post zetu, ambayo ile ukuta yangu itakuja ikalie hizi nini round post zote. Ukiangalia ndio hizi tumeiweka hapa, na hizi post huwezi weka bila kukorogea, lazima umake sure tumekorogea, ndio hiyo ukuta ikuwe strong, na ndio hiyo mbao hii round post ikuwe strong venye inafaa. Hata ukiangalia saa hiyo ukuta hiyo nini round post imeshika kabisa, iko strong juu tulikorogea vizuri na tukaweka simiti kali, ndio hiyo ukuta isiwahi cheza eh. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hiyo ukuta wakati ambao tulianza kuset, tulichukua level kutoka pale, kutoka hiyo pila hadi kule mwisho, hadi pale mwisho tukachukua level, na tena juu tuliona ni mrefu sana, ikabidi niweke level hapa katikati, ikabidi niliweka level hapa hivi katikati, nikaweka level hapa katikati, ndio sasa nikatumia kamba zote zikapelekana. Kwa hivyo hizi round post ndio zile ukuta zangu zitakuja zikalie, zile ukuta zitakuja zikalie hizi zote, na isimame straight, na tusimamishe na kabiro ikuwe straight venye inafaa, ndio wakati ambapo tutasimamisha itakuwa imepelekana vizuri. Haya, tukirudi side hii, kuja hapa hivi. Okay, sasa tukirudi side hii, hii ndio truss ambayo tutatumia kwa hii store eh. Hii ndio roof sasa. Ukiangalia hizi zote ni truss 17 zote ambao tumetengeneza hapa. Hizi ni truss ambayo inaitwa half truss eh. Na ukiangalia nyumba yetu ilikuwa na upana ya 18 by 74 feet. Na sasa hii roof yetu itabidi itoke pale hivi eh. Kutoka kwa hiyo ukuta ikuje mwage maji side hii. Kumaanisha sasa hii itapelekana ikuwe slope eh. Na truss zetu ilikuwa ya 18 feet. Sasa confirm 18. Haya, ukiangalia ni 18 18.1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 18.10 juu ilikuwa pana kidogo. Alafu kimbosti yetu tukaweka tu kimbosti tu ambayo si mrefu, ambayo ni ya futi 3. Ukiangalia kimbosti yetu ni ya futi 3 eh. Kimbosti yetu ni ya 3 feet, 3 feet. Alafu hii sasa ndio tunaitanga tie beam eh. Hii ndio tie beam, hii ndio kimbost, alafu hizi zingine ni za kushika tu kama isishike ndio isipate kusaga eh. Haya, tukirudi the other side, Nataka uoneshe. Hii ingine ndio tunaita rafter, ambayo sasa hii ndio rafter ambayo wakati ambapo tutaekelea zile parini zetu ambazo za kupigilia mabati zitakuwa zikilalia side hii yote, tutakuwa tutaipanga side hii. Sasa roof yetu juu ni pande hii, pande ya chini ni the other side. Haya, tukitoka hapo tuko na ukuta ambao niliwaambia hizi ukuta tulijengea chini. Kwa kuna watu wanauliza, hatujaiona ukuta ikijengewa chini. Hizi ndio ukuta zetu ambapo sasa tutaisimamisha hapa kama venye nimewaelezea. Sasa tutakuwa tu tunaamusha, tunasimamisha hapa, ndio hizo ukuta ipate kuwa strong na itasaidia kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo nataka tuanze kusimamisha hizo ukuta leo. By leo tutasimamisha ukuta, alafu na tujenge truss zetu zote ikuwe complete. Asanteni, muendelee kuona ile kazi ambayo tunafanya, na make sure kama huja subscribe, make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow pale TikTok, pale FB, pale Instagram, mnifuatilie manze, niwafanyie kazi poa, na najua mtaona mengi ambayo hamjaiona. Okay, sasa inafaa nianze kusimamisha hizi ukuta yangu, lakini kabla sijasimamisha, lazima kitu ya kwanza ni make sure nimeconfirm measurement yangu kutoka pale mwisho hadi hapa kwa hii round post, alafu ndio niweke kamba iende straight hadi kule mwisho, ndio wakati ambapo ndaset hiyo ukuta yangu usikute ati ukuta pale ati imepiga piga kona. Lazima tuhakikishe ukuta yetu iko straight. Kwa hivyo juu tie beam yangu iko na 221 inches. Sasa itabidi ni mark 221. Umedungisha hapo? Ni mark 221 hapa. Nikisha mark 221 niende tena kule mwisho kabisa nipime 221 bado ndio ipate kupelekana kabisa venye inafaa. Ni wakati ambapo sasa nitakuwa nimepima yote, sasa ni kuifuata tu kamba venye itakuwa imepelekana. Kwa hivyo kabla sijaenda huko, lazima kwanza niigonga hapa mshumari, nifunge kamba yangu venye inafaa. Ndio wakati nitaifunga kamba hiyo hii kamba iende straight hadi kule mwisho, iende straight hadi kule mwisho. Kamungu nakuja pande hii, acha kusuba hapo. Sasa itabidi unishikie hapa, nishikie hapa hivi eh, nakuambia mahali utanini. Ah, Mwonjoko, kuja hapa hivi. Mwonjoko, kuja hapa kwa hiyo nini, kwa hiyo post vizuri. Nidungishie kwa hiyo nini, kwa hiyo mabati. Teremsha, teremsha chini. Okay. Rudisha, rudisha hivi. Ah, okay, iko sawa. Inches. Okay, sasa ikishaingia 221 inches inasaidia ile ukuta yangu ipate kupelekana venye inafaa. Juu usipotumia kamba unakuta sasa pale wakati ambapo una set hiyo kitu kama hujatumia kamba unakuta imepotea potea, na ikianza kupotea hivyo si mzuri. Ni mzuri wakati ambapo umeset kamba ipelekane, ndio wakati ambapo itapelekana hiyo ukuta utaona imesimama straight kabisa, imesimama straight, hata mtu ukijaribu kuangalia laini iko wembe kabisa. Kwa hivyo ikiwa hivi inasaidia sana sana, ukuta inasimama venye inafaa. Okay, najua saa zingine hii ukuta ukiekelea ikiwa na hii kamba unakuta ile ukuta inafinya kamba. Sasa juu kamba tayari ishatuonesha laini mahali ambapo inapita. Sasa itabidi niichore na square vizuri. Ngoja nani, ngoja kushika kamba. Itabidi niichore na square ndio wakati ambapo nitakuja kuwekelea ukuta yangu na kufuata ile alama ambayo nimechora eh. Naifuata ile alama ambayo nitakuwa nimechora ndio kamba isikatike. Ah, sasa nikishachora hivyo, sasa nikishachora hivi venye nimechora, sasa zile naleta ukuta yangu naangalia hii alama. Nikiangalia hii alama sasa itakuwa inanipea stress. Juu saa zingine unakuta ile ukuta wakati unaekelea inafinya kamba, lakini wakati ambao utakuwa tumechora zote hivi itakuwa sasa imepelekana vizuri venye inafaa, ndio kamba isikatike. Kwa mfano ukiangalia hii kamba hapa hivi ilikuwa imeguzwa na mabati. Sasa juu ya kuzuia hiyo Hiyo mabati isikate kamba, lazima tu make sure tumetumia hii square tuchore na penseli bado ipate kupelekana venye inafaa.
B, don't take it off.
Ah, sichezeshe nini sana. Ngoja. Nichore. Okay, sasa nikiwa nimemaliza kuchora zote hivi, itabidi sasa tuitoe kamba. Ni wakati ambapo sasa tumeitoa kamba, itabidi tufuate hizi alama eh. Ukikuja hapa kuna hii alama ambayo tumechora hii na ile zote tumechora hivi hadi kule mwisho. Sasa ukuta zetu tutakuwa tukisimamisha tu tukiweka kabiro na tunafuata hizo laini venye zimeenda, ndio ipelekane straight vizuri venye inafaa. Funga yote. Okay, sasa itabidi tuanze kusimamisha ukuta zetu zote. Saa hii sasa ni kusimamisha hizo ukuta. Tukimaliza kusimamisha ukuta zetu, tunarudi tunaweka level itoke pale kwa hiyo ukuta iende pale kwa ile ukuta ingine, tuweke mbao yetu ilan hadi kule mwisho, ndio hizi truss zetu ambao tumezijenga zipate mahali ya kuwekelea. Yaani ikiwa itakalia ukuta na iekelee bado kwa ile ingine. Sasa slope yetu itakuwa inamwaga maji zaidi. Mimi nilisema kazi sichagui, hata ikiwa ni unaniitia kakazi kidogo, mimi sichagui kazi, bora ni kazi. Na kazi yangu msisahau, nilisema kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo nitakufikia. Namba zangu ni 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Bado. Bidi ni confirm measurement yangu ndio wakati ambapo nda set hiyo ukuta isikuta ati nimeipeleka sana huko ama nimerudisha huku. Ukuta yangu yote inafaa kuwa 74 feet kutoka hapa mwanzo hadi kule mwisho ambao mnaona kuna ukuta ingine ambao tumesimamisha pale hivi eh. Kwa hivyo itabidi sasa tuchukue measurement yetu kutoka hapa hadi kule mwisho mahali ambapo tumeisimamisha hii ukuta. Umeshika hapa hivi vizuri? Haya. Inafaa irudi kwenyu inchi 3. Inafaa irudi pande ya ndani kidogo inchi 3. Haya, mtafuruta inchi 3, 3 inches. Pole pole tu.
74 feet ndio hiyo. Sasa inabidi ukuta isonge hadi hapa kwa sababu. Ah, imeenda sana. Umepeleka sana. Ukuje kuje tena huku umeenda sana. Inchi 2. Sana tena rudi. Kidogo tu kuguzaguza inchi 1. Haya, iko sawa hapo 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 sasa. Haya, sasa ukiangalia ulikuwa tuna confirm hiyo measurement ya ukuta yetu isikuwe ati imeenda ndani ama imesonga nje. Juu ukuta yetu inafaa kuwa 74 feet ni kusimama, urefu ndio itakuwa 74 feet. Haya, sasa hii ni kufungilia. Imetoka wapi? Hiyo si panya. Sami, kama kwako iko sawa ni sawa. Inchi 6. Bisha Yesu. Ni kweli ama ilikuwa hiyo ilikuwa somo? Hapana, hiyo ilikuwa kubwa. Ni kumalizia, kumaliza kuset ile ukuta, ni kuanza sasa kusimamisha truss. Wow. Tumemaliza ukuta zote. Sasa ndio tupate urefu ya pale hivi eh. Najua huwezi chukua tu measurement, saa zingine ukichukua measurement hatusemi umechukua measurement, unaweza kuta pale iko chini na hapa iko juu. Kwa hivyo itabidi sasa level ya side ile ikuje the other side. Kama kwa mfano ukiangalia mahali Sami yako pale hivi eh, hapo kuna alama ambayo ameiweka pale ambayo ni ya tumetoa kwa ile ukuta pale hivi mahali unaona, ukiangalia mahali hiyo pile iko pale hivi eh, tumetoa level yetu hapo ikakuja the other side. Sasa inafaa nipea hapo niileta hapa, sijui kama nitaifikia. Ndio sasa ikishapelekana, tukishaweka level yote kutoka pale tuweke level, turudi tuweke hapa, turudi tuweke pale katikati, alafu sasa tuweke kule mwisho kabisa, ndio hii nini yetu ikuwe level yote ipelekane yote, ndio ikishapelekana hivi hiyo nyumba itakuwa imeingiliana vizuri. Ukiangalia level yangu ndio hii ikuja hapo hivi eh. Sasa ikiwa imeingia hivyo kama venye tumeimark hapo hivi eh. Sasa kutoka pale hivi mahali ambapo tumeichukua level pale mwisho hapo sasa, mahali ambapo tumechukua level tutaifunga kamba yetu ikuja hapa hivi, alafu bado tutairudi tuifunge ingine hapa iende pale katikati. Inategemea mahali level yetu tutakuwa tumechukulia pale.
Ndio wakati ambapo tutaiset hii sole plate yetu itakuwa imepelekana kamba vizuri, ndio yani usiona ati ime bend bend, inafaa iende straight kabisa. Ndio wakati ambao tutaekelea hizi tie beam zetu, hizi truss zetu zitakuwa zinaenda kamba kabisa. Kwa hivyo kazi yetu inahitajika kuwa uko na hose pipe kama hii. Hii ndio inajenga hata ghorofa, hata ukienda kama hata ghorofa 10 hata 20, lazima make sure umetumia hose pipe ndio hiyo nini ipelekane vizuri. Kwa hivyo clients wetu, tueni kazi, mtupee kazi. Hata ukiwa nje ya Kenya na kazi yako iko hapa, nyumba yako iko hapa, inahitaji roofing ama inahitaji renovation, tupeni kazi, tuwafanyie kazi nzuri. Na pale mi nilisema kazi yangu ni country. Watu wa Kisumu, on Saturday asubuhi nitakuwa pale nikiangalia project ingine inafaa tuanze next week, majalio Mungu akitujalie. Nani nani kasema oh, eti pombe kidogo lakini usikunywe mingi. Nani nani oh, eti pombe hey, ati hakuna kunywa pombe mingi, ni kidogo tu. Nani alisema hivyo? Haya, okay, sawa, nakupea. Pandisha juu, pandisha, pandisha. Eh, si sana, teremuka. Eh, haya, wacha nikupee, nikupee. Hau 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 hau. Hii nikupee mark pen. Wacha nikusaidie hii kwa leo. Sijui kama utaweza shika. Cha. Nikupee, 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 nikupee. Si unataka? Ah, haya, sawa sawa. Ndio hiyo Zami. Eh. Haya, sasa ukiangalia level yetu ingine imepeleka imechukulia pale ambayo ni level yetu ya mwisho pale hivi eh. Ukiangalia ingine ni hapa mahali niko pale ingine, alafu ingine iko huko mwisho kabisa. Najua unaweza jiuliza bwana, tumeweka level mara nne. Tuseme kwa mfano kuwa umechukua level kule mwisho na uweke ingine hapa mwisho hivi eh, na pande hujachukua level, unaweza kuta ile kamba wakati ambapo unakaza kamba ikiwa mahali mrefu sana, unakutanga hiyo kamba inazag, lakini wakati ambapo umechukua level karibu karibu, ukikaza hii kamba kutoka pale hadi hapa hivi eh, alafu rudi uchukue ingine pale, haita sag juu ile kukaza inasaidia kidogo, inakuwa tight vizuri sana. Ndio maana tumechukua level mara nne. Tumeset hivyo, inafaa sasa ichukuane hivi. Ndio wakati ambapo tutaset hizi truss zetu kuwekelea zote zinafuata hii kamba yote hadi kule mwisho, na itakuwa mzuri kabisa juu itakuwa imeenda level. Hata mtu akijaribu kutafutilia makosa, hata akijaribu kufanya nini, anaona hiyo kitu iko sawa. Na ndio maana pale tunasema kazi nzuri inajiuza yenyewe. Na uzuri ya hose pipe si kama kutumia spirit level ama kutumia macho. Unakuta mtu mwingine anasema ati hiyo kitu ati iko sawa. Ni mzuri wakati ambapo unafanya kazi yako pale ukiwa fundi, unahakikisha upiti shortcut. Ndio wakati hata ukimaliza hiyo kitu, hata ikiwa ni kazi gani, Sema hata ukiitwa kazi kama hii ambayo nimeitiwa leo, nijenge hizi truss ama nifanye hii tu nyumba ya temporary ambayo watu unaweza fikiria hata kesho kutwa ubomoe. Hata ukifanya hiyo kidogo, kuwa umezoea kufanya kazi mzuri, hata ukipewa hiyo kidogo ni mzuri ufanyie mwenyewe venye inafaa. Ndio wakati ambapo utamalizia ya kazi, hata akipata kazi kubwa, anajua huyu juu amezoea kufanya kazi nzuri, atakupea bado. Na ndio sasa tunataka kuanza kuset hiyo mbao zetu, hiyo mbao yetu ya 4x2 ambayo ni ya sole plate. Sole plate ni hii ambayo sasa itashikilia hizi truss zetu. Tumemaliza hiyo setting ya hiyo sole plate yote kutoka pale mwisho venye niliwaambia, imeenda hadi kule na imeingia vizuri kabisa. Ukiangalia sasa ndio tumeanza kung'oa hizi truss, tuanze setting za truss zetu. Tutaanzia pale tukianza kupanga zikielekea hivi. Okay, ukiangalia truss zetu ya kwanza tumeanza setting. Truss yetu tuliwaambia ni half truss. Maji yetu itakuwa ikitoka kwa hiyo mwisho hapo, slide pale. Lakini hapa kwa hii ukuta itabidi niweke wall flashing kutoka hapa hadi mahali itaenda ishie pale mwisho. Hapo sasa itabidi tuweke wall flashing. Juu roof yetu ni ya slope, itakuwa inamwaga maji side moja pande ile. Alafu sasa hii tu ni kitu tu temporary, eh. Si kitu permanent, ni kitu ambayo hata kesho tunaweza fikiria tubomoa ama hata siku nyingine, eh. Kwa hivyo hii kazi sasa tumeanza kuwekelea truss zetu ambapo ni ya half truss, eh. Na hii kazi tulisema kazi ni kutia bidii na kufanya kazi nzuri. Bora tu ukiwa na kazi pale, either ni half truss, ukiwa hata uko tuseme Tanzania, uko Uganda, Kisumu, Kisii, Mombasa, Nairobi, kila mahali pale, sisi lazima tuwatembelee, tuwafanyie kazi nzuri. Na mimi nilisema pale kazi yangu ni countrywide, popote mahali ulipo lazima tuwa. Ukiangalia venye tulikuwa tunaiset hizo truss zetu zote, tumeiset zote kutoka kule mwisho hadi pande hii ya mwisho tena. Ukiangalia truss zangu hapo, yani truss zimenyooka kabisa, ziko kamba, yani zimepelekana vizuri, kama tu venye mliangalia ukuta venye tulisimamisha. Ukiangalia angalia kitu imeenda vizuri kabisa, kuta zetu zimenyooka vizuri na hata roof tumeinyorosha hivyo. Tumemaliza story ya skeleton sasa ya mbao. Skeleton ya mbao sasa yote roofing, ukuta tumemalizana naye. Sasa kenye tu tumebakisha sasa ni kule juu kupigilia mabati, na nataka niwapeleke pale juu muangalie hiyo roof yetu venye slope yake imemwaga maji. Najua niliwaambia truss yetu ni ya half truss kama venye nilisema pale, truss yetu ni half truss, yani half truss inamwaga maji pande moja, si side mbili ati unakuta imemwaga pande na pande hii.
Roof yetu leo ni slope tu ya kumwaga maji pande moja. Mimi nilisema kazi sichagui, hata ukinitia kazi gani nitie, bora ikuwe ni kazi ya carpentry. Okay, sasa tukiangalia roof yetu ndio hiyo sasa ambayo tuko pale juu sasa juu ya roof. Ukiangalia roof yetu ni ya slope kutoka pale kurudi the other side ambayo ni pande ya kumwaga maji, pande hiyo ndio inamwaga maji. Sasa hii roof yetu itakuwa imeinama tu hivyo yote, kumwaga maji pande ile, juu side ile ingine haifai kumwaga juu ni pande ya wenyewe. Hii plot na ile ni plot mbili tofauti, kwa hivyo ndio maana tumeweka roof yetu imwage maji side hii. Na ukiangalia tukiingia kwa hizi parini ambapo ni parini ya kupigilia mabati. Ukiangalia ni mbao ya 2x2 na hizo zingine zote kutoka pale mwisho hadi pande hii ni zote ni mbao za 2x2. Na ukiangalia roof yetu imenyooka kabisa, imenyooka kabisa, iko kamba, kila kitu tumetumia kamba, imepelekana vizuri. Kwa hivyo roofing ni kitu ambao mtu unafaa kuwa makini. Kuna mtu anaweza uliza zile pale aseme, "Ah, na hiyo roof si mlianza juzi ama imekuwa aje mnakaa sana?" Roof ni kitu ambayo kwanza kabla hata hujafanya kitu chochote lazima make sure uko na mahesabu vizuri venye inafaa ufanye. Ndio hiyo nyumba iko wakati ambayo itakuwa imekamilika pale, nyumba ya wenyewe ipate kutoka vizuri. Huyu client hata amefika akaniambia, "Ah, Musa, kazi yenye umenifanyia nilikuwa nataka unifanyie nyumba yangu hivyo." Na mimi nikamwambia, mi kazi nilisema kazi sitaki mchezo naye, lazima nichape kazi venye inafaa. Kwa hivyo clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora, angalieni ile kazi ambayo nimefanya. Nimeitoa tu project tu simple, yani store ya kuweka vitu. Mimi nikakuja nikamtengenezea, nikamsetia vizuri kutoka mwanzo hadi hapa sasa mahali tumefika. Sasa hapa nimebakisha tu kuweka mabati, alafu nimalizie finishing. Kuna partition, kuna ofisi ambayo nitaweka pande ile ya chini, nimalizane sasa na hii project, tuanze tena new project tena kwingine. Mimi nasema toeni kazi, mnipee kazi niwafanyie kazi. Mi kazi yangu nilisema kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo lazima tuwafikie, tuwafanyie kazi mzuri. Na ukitaka kunipigia simu nipigie na 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni countrywide. Kama huja subscribe my YouTube channel, make sure umenisubscribe hapo YouTube, make sure umenifollow hapo TikTok, hapo Facebook, hapo TikTok, yani kila mahali naitwa Musa the King of Roofing. Kazi yangu pale ni countrywide. Popote mahali ulipo lazima nikuje. Usikubali tu upitwe na mazuri, usikubali kujengewa nyumba yako vibaya venye haifai. Inafaa ukitaka nyumba yako kujengewe vizuri, either ni roofing, gypsum ama kurenovate nyumba pale, mimi niko tayari nikubadilishie nyumba yako roofing irudi mpya kama zile ambayo mnaona kila wakati sisi tunafanya kazi nzuri. Kwa hivyo client wangu, nawatakia wakati njema. Tukutane tena kwa hiyo next video.
Hosana,